Bwana Yesu asifiwe. Tarehe 29 mwezi wa 8, kipindi hewani Utupe Riziki Yetu ya Kila Siku. Mimi ni Mwalimu Baraka Mbonaliba kutoka Word Eternal Ministries, na tunaendelea na sehemu ya tatu ya somo letu la au mada yetu ya agano la utajiri na Mungu, ambayo tulikuwa tunaangalia mambo ya msingi ya kufanya baada ya kufanya agano la utajiri. Kumbuka kwenye kufanya agano la utajiri mambo matatu ya msingi: nafasi na heshima ya baba wako wa kiroho pamoja na wazazi wa kimwili. Funga mafanikio yako ya kiuchumi, angalia mahusiano ulionayo, tafuta sadaka ya agano kwa njia ya mbegu, na hakikisha unafanya maombi ya kiagano. Kumbuka agano lina mabadilishano ya masharti na mabadilishano ya ahadi, na hapo unakuwa unahuisha sheria ile ya mabadilishano katika ulimwengu wa roho. Mabaya yote ya kujii yanabadilishwa na kuwa mema, kama vile Balaamu alivyoenda kuwalaani Israeli na Mungu akabadilisha zile laana kuwa baraka, sheria ambayo inafunguliwa ukiwa ndani ya agano. Baada ya kufanya agano la namna hii, mambo ya kuzingatia, la kwanza tumesema anza kutoa fungu la kumi, anza kutoa sadaka ya limbuko. Fungu la kumi linafungua baraka za kiuchumi, limbuko inakalisha baraka za kiuchumi. Jambo la pili, naanza kutoa sadaka ya shukurani. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18, shukuruni katika kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Kadri unavyoongeza kushukuru, unafanya Mungu aendelee kukubariki, unafanya agano lako liwe imara. Katika mazuri tushukuru, katika mabaya au magumu tunahitajika kushukuru zaidi. Kwa hiyo shukuru katika kila jambo, kwa sababu hiyo inaleta ongezeko. Hayo ni mapenzi ya Mungu kwako. Unampa Mungu kuona ya kwamba unaheshimu kile ambacho Mungu amekupa kama mafanikio, na kwa hivyo akuzidishe zaidi. Tumeangalia faida kadhaa za kutoa sadaka ya shukrani. Tayari nimekupa nafikiri faida 3 au 4. Nikwambia inaleta wokovu kwenye maisha yako. Kadri unavyomshukuru Mungu unaleta kuokoka, kama yule mkoma mmoja kwenye Injili ya Luka sura ya 17. Inazuia moyo wako usiinuke kwa msahau Bwana Mungu wako. Mstari wa msingi Kumbukumbu sura ya 8 mstari wa 11 hadi 20. Yeremia pia sura ya 9 mstari wa 23, 24 na mistari mingine niliyokupatia. Lakini pia tulisema ni jiwe la msingi au uti wa mgongo wa ongezeko kwenye maisha ya kiuchumi. Nilikupa mfano wa Yesu alivyoshukuru mikate ikaongezeka. Lakini na mifano mingine ambayo nilikupatia, Wafilipi sura ya 4:17, Yeremia sura ya 30 mstari wa 19 hadi 22, mstari wa ajabu sana, unaleta ongezeko kwenye maisha yako. Nne, nilikwambia inaleta ufufuo. Inaleta ufufuo. Kadri unavyoona hali yako si nzuri, biashara yako si nzuri, hali ya kifo, kupotea kwa biashara, suluhisho sio kulia. Moja ya suluhisho, endelea kutoa sadaka ya shukrani. Unavyotoa sadaka ya shukrani, unasababisha biashara yako kuhuishwa. Tuliona mfano huu kupitia Injili ya Yohana sura ile ya 11 mstari wa 1, Kristo akaenda kumfufua Lazaro katikati ya nchi ambayo imejawa na roho ya kifo. Lazaro akafufuka. Hiyo ni faida ya nne ya sadaka ya shukrani. Faida ya tano, kwa nini unahitaji kutoa sadaka ya shukrani kama sehemu ya agano la utajiri na Mungu? Ni kwa sababu sadaka ya shukrani inampatia Bwana utukufu. Kadri unavyotoa sadaka ya shukrani, unampa Bwana kufahamika kwa watu wengine. Na kadri unavyompa Bwana kufahamika kwa watu wengine, maana yake unamfanya Mungu wako kuwa mkuu, na Bwana kwa sababu hiyo ataendelea kukufanikisha kiuchumi. Na hii ni moja ya sababu kubwa ya kwa nini Mungu anahitaji kukufanikisha. So Biblia inasemaje? Ukiangalia Kumbukumbu ile sura ya 8 mstari wa 18, Bwana Mungu wako ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, anasema ili alifanye imara agano lake alilofanya na baba zako hata leo. Mungu aendelee kufahamika, agano la utajiri. Mungu aendelee kufahamika. Kumpa Bwana utukufu ni msingi mkubwa wa kuendelea kufanikishwa kiuchumi. Anasema vivyo hivyo kwenye Isaya 45 mstari wa kwanza hadi wa 3, Mungu atakupa mali zilizofichwa, hazina za gizani, ili upate kujua kwamba yeye ni Bwana. Wewe ukijua Mungu wako azidi kufahamika, utukufu, endelee kumtukuza Bwana Mungu aendelee kufahamika. Kwa hiyo kadri unavyotoa sadaka ya kushukuru, kumbuka kushukuru mara nyingi kunaenda na kusema, watu wengine wanaona jinsi Mungu alivyokutendea, Mungu anaendelea kujulikana, na hiyo Ni Injili, ni kumtangaza Kristo na unamfanya Mungu aendelee kuzidisha. Angalia Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 11 na wa 12. Unajua, nafikiri niliwahi kukwambia kwenye Biblia, ukisoma Wakorintho wa pili sura ya 8, sura ya 9 ni sura ambazo ni za sadaka, zinaongea utoaji. Na Wakorintho wa kwanza sura ya 13 ni sura ya upendo. Nikakwambia siku moja utoaji ni muhimu sana, kwa sababu ukiangalia hizi sura mbili, sura ya 8, sura ya 9, jumla zina mistari 39, mistari 39. Na ile sura inazungumza upendo, Wakorintho wa kwanza 13 na mistari 13. Kwa hiyo kutoa kumeongelewa na Mtume Paulo kwenye hizi nyaraka mbili mara tatu zaidi ya upendo. Akamwambia kila anayependa lazima atoe. Sasa sura hii ya 9 Wakorintho wa pili mstari wa 10 na ule wa 11 unatuonyesha, tuanze hata wa 11 na wa 12, unatuonyesha jinsi ambavyo kadri unavyotoa kwa shukurani unaleta Mungu wako kufahamika na unazidishwa. Angalia mstari wa 11, mkitajirishwa katika vitu vyote. Angalia baraka ya utajiri, mkitajirishwa katika vitu vyote. Biblia inasema kwa nini mtajirishwe katika vitu vyote? Mpate kuwa na ukarimu wote. Maana uendelee kutoa. Kadri unavyotajirishwa unatakiwa kuendelea kutoa. Kadri unavyotajirishwa unatakiwa uendelee kutoa. Huku kutoa kwa namna gani? Angalia, huu ukarimu wa namna yote au ukarimu wote umpatiao Mungu shukrani kwa kazi yake. Kwa hiyo kadri Mungu anavyokuongeza, amekupa mbegu, umepanda, umezidishwa mazao ya mbegu yako, Mungu anataka unavyotajirishwa kwa namna hii uendelee kutoa, ukarimu uzidi. Huu ukarimu uwe ni kwa njia ya shukrani. Kadri unavyotoa kwa ajili ya kumkarimu watu kwa njia ambayo inampa Mungu shukrani, maana yake unamfanya Mungu aendelee kufahamika. Biblia inasema mstari wa 12, maana utumishi wa huduma hii huwatimizii watakatifu riziki walizopungukiwa tu. Unapata riziki ambazo umepungukiwa, lakini kuna cha ziada kinachokuja unapotoa kwa shukrani namna hii. Sema bali huzidi sana kuwa na faida kwa shukrani nyingi. Angalia, apewazo Mungu kwa shukrani nyingi apewazo Mungu. Kwa hiyo kadri unavyotoa kwa shukrani, kadri unavyoongeza ukarimu wako kwa kutoa kwa shukrani, Mungu anazidi kujulikana. Shukrani nyingi ambazo wengine wanampa Mungu, wengine wanafurahi ya kwamba una Mungu ambaye amekufanikisha. Kwa hiyo kadri ambavyo unatoa kwa namna hiyo, shukrani zinaongezeka kwa Mungu. Mungu anaendelea kufahamika. Mungu anaendelea kufahamika. Endelea kutoa sadaka ya shukrani. Kadri unavyofanya agano na unatoa sadaka ya shukrani, Mungu anaendelea kufahamika, kwa sababu utaendelea kutoa sadaka ya shukrani, wale unaowapa wanaendelea kumtukuza Mungu. Na hii ndio kusudi la Mungu kutuweka duniani. Kadri Mungu anavyozidi kufahamika, uwe na uhakika Mungu ataendelea kukubariki, kwa sababu utukufu unakuwa wa kwake. Tuonane kesho saa 12 asubuhi hapa hapa kwenye chaneli yetu ya YouTube. Mungu akubariki sana.